Mtazamaji wa Umela Media, mara baada ya kuwa Simba mpaka hivi sasa wakiwa wamefanya sajili tatu za moto kweli kweli, sajili ambazo kiufupi zimechafua hali ya hewa kwenye ulimwengu wa soka Tanzania kutokana na aina ya wachezaji ambao wamewasajili. Kumekuwa na mitizamo mbalimbali kuhusiana na sajili ambazo wanakuwa wanazifanya Simba Sports Club, na wachambuzi mbalimbali wameweza kuzungumza ya kwao. Lakini kabla sija kujuza mengi ni kwamba kwanza nikutajie kwamba Simba mpaka hivi sasa wamewasajili wachezaji wangapi ambao wamewatangaza. Simba mpaka ninavyozungumza na wewe mtazamaji wamesajili wachezaji watatu wa kimataifa. Wa kwanza akiwa ni Willy Essomba Onana akitokea Rayon Sports ya pale Rwanda. Wa pili ni Aubin Kramo akitokea ASEC Mimosas ya Cameroon, lakini vile vile mwingine ya Ivory Coast of course. ASEC Mimosas ni klabu ya Ivory Coast. Hata Aubin Kramo mwenyewe ni mchezaji wa raia wa Ivory Coast. Watatu ni Che Malone, huyu hapa ndo Mcameroon of course, mwamba ambaye ametoka pale Coton Sports ya Cameroon. Na huyu ni beki. Lakini wale wawili wa awali ni wote wanaweza kucheza nafasi za mbele. Sasa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ramadhani Mbwaduke yeye binafsi ameweza kutoa maoni yake na kueleza kwamba Simba kwa hivi sasa wanafanya jambo ambalo ni kubwa kwa Afrika, na hii inakuwa inaonyesha namna gani ambavyo wamedhamiria kuweza kuboresha kikosi chao. Kitendo cha kumsajili Essomba Onana pamoja na Aubin Kramo inaonyesha kwamba wamedhamiria kuhakikisha kwamba forward line, kwa maana ya left wing, right wing na hata mshambuliaji wa kati, basi wote wanakuwa makini sana sana. Yaani hizo ni pande ambazo wamedhamiria kwamba lazima mabao yaweze kutokea huko na kuweza kupatikana. Lakini ukiangalia kwa Che Malone hapa, huyu ni beki anatokea Coton Sports, moja kati ya mabeki bora kabisa barani Afrika. Aliibuka kuwa mchezaji bora kwenye ligi kuu ya Cameroon katika msimu uliopita. Hii inamaanisha kwamba Simba wamedhamiria kuhakikisha kwamba nafasi yao ya ulinzi inakuwa imara kweli kweli, na anakuja kushirikiana na walinzi wengine kama Mohamed Hussein Zimbwe JR, lakini vile vile kina Kapombe Shomari na mabeki wengine ambao wapo ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ushindani katika club utaongezeka zaidi. Wachezaji waliopo watahitaji kumthibitishia kocha kwamba wana kitu cha ziada ili waweze kupata nafasi, na hawa wachezaji wageni na wao wanakuja wakiwa na historia yao tayari. Kwa hiyo vyovyote vile kocha atataka kuwapa nafasi ili waweze kuthibitisha kama kile walichonacho huko walikotoka ndio kitu ambacho wanaweza kukionyesha hata kwa upande wa Tanzania, halafu mambo yatakuwa vizuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kinachokuwa kinahitajika zaidi ni kuona wachezaji hawa wakija kudeliver kile ambacho wametoka nacho kwenye mataifa waliokuwa wanachezea mwanzoni, kwa sababu imewahi kutokea pia wakaja wachezaji ambao ni top class player, wana majina makubwa, lakini wakashindwa kufanya kazi Tanzania kutokana na mazingira yake. Lakini kwa hawa wana experience kubwa, naamini kwamba anaamini wazi kwamba wanaweza wakaonesha kitu cha msingi zaidi. Yote kwa yote kuhusiana na sajili zinazoendelea Tanzania utazipata kupitia hapa hapa Umela Media, the number one YouTube channel ambayo inakuwa inakupa habari za ukweli na uhakika. Asante, bonyeza neno subscribe kama bado hujabonyeza.